Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni Tiririka. Bwana, leo tupo maeneo ya soko la Kadunduli, lakini hapa kuna fundi baiskeli. Yaani ukiwa na chombo yako, baiskeli yako unataka kurekebishwa, ukifika hapa mambo yanakuwa mazuri kabisa. Kama tunavyoona hapa, hii imeshatolewa na tairi na fundi anataka kuifanya modification ikae poa kabisa, barabarani itembee, kama abiria apandishwe, kama mizigo ibebwe. Bwana, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Kama takuwa niko sawa zaidi niongee kidogo na blaza. Bro, mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani?
Ernest Edison.
Vipi, nimekukuta hapa, we ni fundi au kuna kitu umekileta hapa kurekebishiwa?
Amna, nimeleta kwa fundi baiskeli.
Baiskeli. Vipi labda kuhusiana na mmiliki wa baiskeli, labda kwa mwezi anaweza kafanya service ya shilingi ngapi au mara ngapi?
Kwa upande wa fundi,
Yaani wewe hapo baiskeli yako kwa mwezi unaifanyia service mara ngapi?
hii hapa inategemea na kazi ya mtu, ila mimi kwangu ni mara moja tu.
Mara moja. Unaipigia kazi gani?
Hapa nasogezea mizigo labda kama ya parachichi. Na nasogeza sogeza tu sehemu ya site ninapofanyia kazi.
Ongea sasa na mtazamaji wa Simamia TV ambaye hajui kwamba baiskeli pia kumbe ina kazi nyingi. Kuna wengine baiskeli anatumia tu kama kutembelea, kama usafiri, kumbe unaweza ukafanyia kazi na ukaingizia kipato.
Kwa upande wa baiskeli kweli, kwanza unakuwa na gharama ya usafiri, labda kwa upande wa labda kama ukitaka kutumia pikipiki unatumia mafuta, oili. Lakini baiskeli ni jasho lako mwenyewe. Lakini nafanya kazi kabisa tena vizuri sana.
Unasema unaishi wapi?
Hapo Mkafigiri.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Simamia TV, alikuwa bro hapa ambaye ameleta chombo yake irekebishwe, au sio? Kwa hiyo hapa bwana fundi anagonga gonga, anaona fundi yuko busy. Salamu tu, mimi nataka kusikia tu sauti yake, hata salamu tu. Akinisalimia mimi natosha. Fundi, habari yako?
Salama salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Tuamisha shedu la Kisaka huyo.
Mkazi wa wapi?
Gharama hiyo.
Bwana, mimi nikiwa na baiskeli yangu naileta hapa. Yaani unatoa kutoa matairi yote na kurekebisha kila kitu. Inawezekana?
Inawezekana vizuri sana.
Kwa gharama labda inakuwaje?
Masikilizano mimi na wewe eh?
Ni maelewano. Hapa huwa mnakuwa muda wote mpo hapa mnarekebisha au ni siku hii ya soko?
Siku ya soko ya Ijumaa.
Siku ya soko Ijumaa. Sasa siku nyingine unatengenezea wapi? Kwa sababu mtu anaweza akaharibikiwa siku za hapa katikati, anafanyaje sasa?
Tutatembea na simu na namba tunaweka hapo.
Mtajie sasa namba, anaweza akakutafuta.
Hizi namba za kutafuta hapa, maki hapa zipo, maki niko busy sana, ningezikupa hapa sasa hivi.
Ni namba za kutafuta. Lakini akija siku ya Ijumaa anakupata hapa.
Vizuri sana nikiwa nyumbani na nyumbani kuna namba pale, majirani na jirani hapa wananipa.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana kwa hiyo.
Sawa, mtazamaji asimamia. Okay, asante. Huyo ni fundi ambaye anarekebisha hapa. Amesema wanapatikana Ijumaa. Sema namba ya simu kidogo yuko busy, ameshindwa kuitaja kwa sababu kidogo iko mbali, lakini amesema ana kazi. Mimi naamini niko na mzee wangu hapa, fundi mwingine huenda pia akataja namba kwa sababu watu wanaharibikiwaga baiskeli zao siku ya Jumatatu, Jumanne, hawezi akasubiria mpaka Ijumaa. Je, inakuwaje hapo kati? Mambo vipi fundi?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Salvatore Salmon, kwa jina jingine Sunday.
Sunday. Ni mkazi wa wapi?
Mrugalama hapo njia panda.
Wewe hapa ni fundi baiskeli, labda unarekebisha nini kwenye baiskeli wewe ufundi wako?
Rekebisha baiskeli na pikipiki.
Baiskeli na pikipiki. Hivi umejifundisha, umesomea sehemu au ni unaviweza tu?
Hata certificate ninayo.
Umesomea kabisa.
Nimesomea kabisa.
Sasa hii kazi una muda nayo upi? Miaka mingapi labda?
Huu ni mwaka kama wa 11 hivi.
Nimeongea na fundi kule wa kule, amesema hapa mnakuwa siku ya Ijumaa. Vipi kwa upande wako? Ukiachana na Ijumaa, labda mtu akitaka kukupata ili apate huduma kurekebishiwa baiskeli yake, anakupata vipi?
Ananikuta nyumbani, hata mtoto aliye chini mdogo anafahamu kwangu akiuliza Sunday barabarani.
Sunday barabarani ni maeneo gani?
Ni maeneo ya hapa njia panda junction hapa.
Yani wewe kumbe ni mwenyeji wa maeneo haya haya. Sawa, mimi nikushukuru sana. Okay, mtazamaji wa Simamia TV, bwana fundi amesema yeye ni maarufu kama Sunday. Ukifika hapa njia panda ukiuliza jina lake kila kitu kinaenda sawa, lakini amesema ni fundi baiskeli na pikipiki na ana certificate kabisa. Yani yupo poa, hata kiserikali ana nyaraka za kutosha au vipi? Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G, kipindi ni Tiririka.